Wapalestina wasiopungua 5 wameuawa kutokana na operesheni kubwa ya kijeshi ambayo imefanywa na jeshi la Israel katika mji wa Jenin ulioko Ukingo wa Magharibi. Mengi zaidi na John Juma.
Wizara ya afya ya mamlaka ya Wapalestina imesema watu wengine 20 wamejeruhiwa, wakiwemo 7 walio katika hali mahututi. Israel imesema operesheni hiyo iliyopewa jina la siri Nyumbani na Bustanini ilihusisha mashambulizi toka angani dhidi ya miundombinu ya magaidi na vile vile mashambulizi makali ya ardhini. Ukumbi mmoja wa sanaa ulioko katikati ya mji huo wa Jenin uliripotiwa kushambuliwa kutoka angani. Kambi ya wakimbizi ya Jenin iliyo na watu 17,000 pia ililengwa. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, jeshi la Israel limesema halitajitia hamnazo wakati lililowaita magaidi wakiendelea kuwajeruhi raia wakitumia kambi ya wakimbizi ya Jenin kama maficho. Msemaji wa rais wa Wapalestina Mahmoud Abbas ameitaja operesheni hiyo ya Israel kuwa uhalifu mpya wa kivita. Ameitaka jamii ya kimataifa kuvunja kile alichokiita kimya cha aibu na ichukue hatua kali. Kulingana na jarida la Jerusalem Post, shirika la ujasusi wa ndani nchini Israel Shin Bet limesema mashambulizi ya angani yalipiga kituo cha kamandi na mawasiliano. Jarida hilo limeripoti kuwa kituo hicho hutumiwa kama ghala ya silaha, sehemu ya mkutano ya magaidi na vile vile sehemu wanayotumia kufuatilia matukio. Kulingana na ripoti hiyo, miundombinu kadhaa pia ilishambuliwa na umeme ulikatika kote mjini Jenin. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant amedai jeshi limeendeleza operesheni dhidi ya ngome za ugaidi mjini Jenin. Gallant ameongeza, na hapa namnukuu, katika kukabiliana na ugaidi tutachukua hatua kali na yenye maamuzi. Yeyote anayewadhuru raia wa Israel atalipa gharama kubwa, mwisho wa kunukuu. Kulingana na madai ya Wapalestina, wanajeshi wa Israel waliingia katika mji wa Jenin muda mfupi tu baada ya mashambulizi ya angani na wakapambana na wanamgambo wa Palestina. Mji wa Jenin ulioko kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi umekuwa ngome ya kundi la wanamgambo wa Palestina. Mji huo umeshuhudia makabiliano makali ya mara kwa mara kati ya vikosi vya Israel na wanamgambo hao. Katika siku za hivi karibuni, hali tete ya usalama kati ya Israel na Wapalestina imezidi kuzorota. Takriban wiki mbili zilizopita kulitokea machafuko Ukingo wa Magharibi wakati Wapalestina wawili walipowavamia Waisraeli wanne. Hayo yalifuatiwa na machafuko makubwa yaliyofanywa na walowezi wa Israel dhidi ya Wapalestina katika eneo hilo. Tangu wakati huo, jeshi la Israel limefanya misako mingi katika Ukingo wa Magharibi, hali ambayo imekuwa ikisababisha makabiliano kati ya Wapalestina na wanajeshi wa Israel. Tangu mwanzo wa mwaka huu, zaidi ya Wapalestina 130 wameuawa na jeshi la Israel. Katika kipindi hicho hicho, Waisraeli 22, mwanamke mmoja wa Ukraine na raia mmoja wa Italia wameuawa kwenye mashambulizi.